Ndio.
Unaweza ukawaambia watu katika familia yako kwamba jamani, mimi nitakapokuwa nimefariki nizikwe karibu na nyumba yangu au nisizikwe hapa mjini.
Okay.
Let's say
Nichoma moto.
mtu ameishi hapa Bariadi miaka mingi sana ama kwao Kilimanjaro, si ndio?
Lakini kwao Kilimanjaro.
Sasa bwana, pamoja na kwamba nimekaa miaka mingi nimezoeleka sana, lakini bwana mimi nikazikwe Migombani au nikazikwe kwetu Bonde Muheza, Nikazikwe kule au nikazikwe kwetu Upareni huko Usangi, hali kadhalika.
Okay. Muheza, yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo wosia tunatazama kwa maana tu ya mali, lakini pia tunatazama wosia kwamba nikishaandika wosia au nikishatamka kuhusu wosia, maana yake mimi nimeshajichulia umauti, jambo ambalo sio sahihi.
Sasa
Kwa tafsiri yake kwamba kila mtu anaweza kuandika wosia.
Kila mtu anaweza kuandika wosia.
Kwani sasa kwa mantikio wosia lazima uandikwe?
Sio lazima. Na wosia sasa kwa maana yake sasa ni kwamba wosia ni tamko la mdomo au la maandishi ambalo mtu analitoa wakati wa uhai wake kueleza ni namna gani anataka mali zake zifanyiwe au zigawanywe au mwili wake ni kitu gani ufanyiwe kwa maana baada ya kufa, kwa maana ya kuzikwa.
Okay. Ufanyiwe baada.
Kwa hiyo ni maelekezo ambayo unayatoa ama kwa matamshi ya mdomo ama kwa kuandika.
Au kwa kuandika. Okay.
Cha kuelewa ni kwamba wosia ni tuseme haki ya marehemu, yani ana haki ya kugawa anavyopenda yeye, na ndio maana anapata hiyo fursa kupitia wosia.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akagawa na anaweza akakunyima.
Alright.
Bali pale utakaponyimwa ndo kama unaona una hoja ndo unaweza ikaenda mbele ya watu, baraza kama ni wanandugu au nini, lakini ile haki ya kugawa.
Okay.
Na pia sheria inajaribu kufuata pale pale alipopita, ndio maana tunaombwa tuandike wosia.
Okay, wosia.
Ile ndo isaidie kusema kwamba hichi wewe umependa, ulicho kichuma umependa kiende kwa nani? Maanake ni la kwako, gari lako ungependa liende kwa nani?
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwamba haina tatizo kama amependa kumpa huyu hichi na mwingine akampa kile, ni sawa.
Okay, sawa.
Lakini labda hapo na mimi niongezee. Ingalikuwa marehemu katika huo wosia hajawaweka kabisa wale watoto ambao walikuwa ni watata, pengine wangeenda kuuhoji mahakamani huo wosia kwamba wao wana haki kisheria kuwa sehemu ya mgao wa hiyo mali, lakini hawajawekwa. Wao hapa naona lalamiko lao, badala ya kupata zile mali ambazo walidhani zingekuwa ni za maana kwao, wakaambulia kupata mashati. Lakini pia katika hali ya kawaida tujiulize, kwa sababu hapa wameshasema kabisa kwamba watoto walikuwa ni watata, wanamsumbua mzee wao, au wengine walikuwa watii, wanasoma, wanazingatia. Katika hali ya kawaida unafikiri mzee atampenda nani?
Yule anaye mwenye heshima, anayezingatia, mtii.
Yule mtii.
Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, yeye anaamua mwenyewe namna gani ya kugawa.